Wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi ni Moses Masenga ambaye nitakuendeshea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kwenye upande wa kamera yuko Hamisi Kilumanga. Na leo Pambanua tunaangalia ulinzi wa haki ya kuishi. Tunaangalia ulinzi wa haki ya kuishi. Kuzungumzia mada hii ya ulinzi wa haki ya kuishi, tunaye mwanasheria Tito Magoti. Yeye ni kutoka dawati la ufuatiliaji wa haki za binadamu na uwajibikaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Kabla hatujaangalia kwa upana wake imada, lakini tujue kwanza ulinzi wa haki, nini haki ya kuishi kwanza. Kabla tujaangalia ulinzi wake, haki ya kuishi ni kitu gani?
Naam, haki ya kuishi hasa kwa muktadha huu wa haki za binadamu, tunasema ni moja kati ya haki za msingi za binadamu. Kwamba binadamu anapozaliwa anastahili haki ya kuishi. Kwa sababu hakuna mtu ambaye asiyeelewa kwamba tunaishi kwa sababu gani, si ndio? Tunaelewa tunaishi kwa sababu nyingi, lakini sasa ili tutimize makusudi ambayo tumezaliwa kwayo lazima tuishi. Lazima tuwe na maisha. Kwa hiyo haki ya kuishi kwa msingi huo iko hivyo. Lakini pia haki ya kuishi ni moja kati ya haki za msingi za binadamu ambazo zimeandikwa katika vitabu mbalimbali vya sheria, sheria za kimataifa, sheria za kikanda, lakini pia katika sheria za nchi. Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ama Umoja wa Mataifa, wakati baada tu ya vita ya pili ya dunia, kulikuwa na machafuko sana, dunia ilichafuka, lakini pia kulikuwa na mauaji mengi ya watu ambayo yalikuwa hayaelezeki. Sasa waliona sababu za kuketi na kujiunda kama Umoja wa Mataifa, na wakapeana majukumu pamoja na majukumu mengine kuhakikisha amani na usalama duniani, kwamba kunakuwa na amani na usalama duniani. Lakini hawakuishia hapo, walienda mbali sana, wakaona sababu za kujumuisha haki fulani ama haki ambazo waliziona zinapaswa kuitwa haki za binadamu za msingi. Na ndio maana tukapata tamko la ulimwengu la haki za binadamu mwaka 1948. Na dunia vile vile imekuwa ikiadhimisha siku ya haki za binadamu duniani kama jinsi ambavyo tumefanya juzi tarehe 10 mwezi wa 12. Ni msingi huo huo ambao ulitokana na kuundwa kwa Umoja wa Mataifa ambao baadaye uliunda tume ikatengeneza tamko la haki la ulimwengu la haki za binadamu ambalo pamoja na mambo mengine limebainisha bayana kwamba haki ya kuishi ni haki ya lazima kwa binadamu. Lakini pia kuna mikataba mingine ambayo iliundwa chini ya tamko hilo la ulimwengu ama tamko la kimataifa la haki za binadamu ambao mahususi unalinda haki ya kuishi. Mkataba unaohusika na haki za kisiasa na haki za kiraia umewekwa kwa misingi hiyo. Lakini pia haki hii inalindwa kwetu kwa mujibu wa sheria. Inalindwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Katiba imebainisha kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Ibara ya 14 ya katiba yetu imebainisha hivyo kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Lakini katiba yetu imeenda mbali zaidi ikisema kwamba mtu ana haki ya kuishi kwa mujibu wa sheria. Kwamba ataishi kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini pia hilo litakuwa swala kwangu baadaye kwamba msingi wa kuzaliwa hatukutakiwa kuishi kwa mujibu wa sheria. Tulitakiwa kufanya mambo mengine kwa mujibu wa sheria, lakini tuishi kwa kuzaliwa. Huo ndio msingi wa falsafa ya haki za binadamu.
Sawa. Sasa ni wakati gani ambapo tunaweza tukasema haki hii ya kuishi imevunjwa? Nini ambacho kinatokea au tukio gani au ni wakati gani ambapo tunaweza tukasema hii haki imevunjwa?
Ukiachana na matukio mengine ambayo yanakuwa ni ya asili kwamba mtu anakufa tu kifo cha kawaida, lakini kuna mambo ambayo yanasababisha haki ya kuishi iwe hatarini. Pengine machafuko yakitokea, majanga yametokea, si ndio? Au vita au kumetokea ugomvi, ni mambo ambayo yanasababisha haki ya kuishi iwe taabani. Labda tukienda mbali labda kwenye technical issues, labda kumekosekana huduma za jamii, unakuta watu wanakufa kwa kukosa dawa, watu wanakufa kwa kukosa matibabu. Lakini pia sisi sheria zetu zimetoa mwanya wa watu kuuawa. Zimetoa mwanya wa watu kuuawa. Ukiangalia katiba imeelezea kwamba mtu atakuwa na haki ya kuishi kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa mujibu wa sheria ipi? Kuna sheria zingine ambazo zinaruhusu watu wanyongwe hadi kufa.
Kwamba mtu ambaye atakutwa na makosa fulani fulani, ikiwemo makosa ya mauaji, lakini pia makosa ya uhaini, kanuni ya adhabu na sheria ya ugaidi zimeelezea kwamba hayo makosa yanamfanya mtu anyongwe hadi kufa. Kwa hiyo tunaona pia kwamba tuna mwanya ambao kisheria unatoa fursa ya watu kunyongwa, hadi kufa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mambo, baadhi ya matukio ambayo yanaweza kusababisha haki ya kuishi iwe taabani.
Kwa maelezo hayo kwamba kwenye hizo shughuli nyingine za kijamii, kwa mfano matibabu, madawa kukosekana na nini, sawa, tunaweza kuona hapo dhahiri shahiri kwamba hiyo haki imevunjwa.
Naam.
Sawa, pale pindi ambapo watu wanashindwa kutimiza wajibu wao.
Naam.
Lakini kwenye swala la hiyo mtu ameua, mtu amefanyaje, huoni kwamba iwe funzo kwa watu wengine?
Ukiangalia kwa ndani sana, adhabu inapotolewa kwa mtu anatakiwa ajifunze yeye, lakini pia watu wengine wajifunze. Sasa huyu tutakapomuua hatumsaidii, hatapata fursa ya kujifunza kwa sababu ameshafariki. Lakini pia tafiti zimeonyesha kwamba hii adhabu ya kifo haijatoa funzo, haijawa funzo kwa watu, kwa sababu tumeendelea kuwa na matukio mengi ambayo yanasababisha uvunjifu wa haki za binadamu, lakini pia tumeendelea kuwa na matukio mengine mengi ya mauaji. Kwa hiyo tunaamini kwamba pamoja na uwepo wa sheria kuna mambo mengine ambayo tunatakiwa kuyafanya ili kupunguza uhalifu. Kuna uhalifu mwingine unaweza ukaisha tu kwa kuenforce maadili, si ndio? Watu wawe na maadili, watu wawe na tabia njema ili tupunguze uhalifu. Chukulia mfano masuala ya rushwa. Masuala ya rushwa hayawezi kuisha tu kwa sheria, kwamba tukaze sana sheria ili matatizo yaishe, si ndio? Ni mambo ambayo yanaisha kwa kujenga tabia, kwa kujenga maadili. Lakini pia mwaka jana 2016 hatukuripotiwa kuwa na matukio yote ya mauaji ya albino. Lakini si kweli kwamba tulinyonga sana watu ambao walikuwa wanaua albino au tulikaza sana sheria kuhakikisha kwamba watu wanawajibika. Hapana. Hatukufanya juhudi za namna hiyo za kukaza sheria. Kuna mambo mengine yalifanyika ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu. Utoaji wa elimu, watu wafahamu kwamba si sawa sawa kufanya mambo ya namna hii, lakini pia kusisitiza maadili kwamba watu wawe na maadili. Lakini pia tuwapongeze viongozi wetu wa dini, wamefanya kazi kubwa kwamba watu wawe na hofu ya Mungu, watu wamuogope Mungu, watu waamini kwamba ni Mungu peke yake mwenye uwezo wa kutoa uhai wa mtu. Kwa hiyo si kweli kwamba kila wakati tunapaswa kujifunza kwamba tunapomuua mtu basi tunatoa funzo kwa wengine. Si sawa sawa kudhani hivyo. Pamoja na sababu zingine, itoshe tu kusema kwamba adhabu ya kifo kwa jicho hilo bado si muafaka kuondoa matukio ya mauaji.
Kama sitakosea, tangu mwaka 1994 Tanzania mpaka sasa hivi haijatekeleza adhabu hiyo kwa kuua, kwa kunyonga mpaka kufa.
Naam. Naam. Naam.
Kuna tatizo gani kwamba mtu akihukumiwa alafu akaenda akakaa huko gerezani mpaka maisha yake yote kama haitekelezwi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo kwa sababu kwanza hajatumikia adhabu ambayo kwamba adhabu ambayo alipewa hajaitumikia, hilo moja, kwamba adhabu imeshindikana kutumika. Lakini pia ifahamike kwamba watu ambao wanahukumiwa kunyongwa hawafanyi kazi nyingine yoyote. Umeona, hawafanyi kazi nyingine yoyote, wanakuwa gerezani wakisubiri kunyongwa. Lakini muda huo huo wale watu wanatakiwa kula, wanatakiwa kulala, wanatakiwa kuhudumiwa, si ndio? Na tukirudi kwenye hoja ya wao kutofanya kazi ingine yoyote na tukaja kuangalia kwamba tunawahudumia, unaweza ukaangalia kwamba tumetumia kosti, tumetumia fedha kusababisha wao waendelee kuishi, wao waendelee kuwepo. Lakini pili, hawa watu ambao wamehukumiwa kunyongwa, laiti kama wangepewa fursa ya kufanya kazi zingine za kijamii, wangeweza kusaidia ujenzi wa taifa, wangeweza kuhusika kwenye kilimo, wangeweza kuhusika kwenye shughuli zingine za maendeleo wakiwa katika status, katika hadhi ya wafungwa. Kwa hiyo tumepata hasara pamoja na hizi chache ambazo nazitaja, lakini pia ukweli ni kwamba mtazamo wa viongozi wetu umekuwa ni mtazamo chanya kuelekea kulinda haki ya kuishi. Kwa sababu ukiangalia tangu enzi za Mzee Mwinyi, enzi za Mheshimiwa Mkapa, enzi za Mheshimiwa JK, hawakuweza kuthubutu kusaini hati ya kunyongwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba walijizatiti kulinda haki ya kuishi kwa hawa watu ambao wanasubiri kunyongwa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa sehemu nyingine, lakini pia baadaye nitatoa mapendekezo kwamba ni nini tufanye ili kuhakikisha haki ya kuishi neno. Lakini kwa ujumla itoshe tu kusema kwamba adhabu ya kunyongwa, watu ambao wanasubiri adhabu ya kunyongwa kwa muda mrefu, Wanatusababishia pia tuwe na loss kwa upande mmoja, lakini wao pia tunawasababishia wapate matatizo kisaikolojia, kwa sababu fikiria mtu yuko sehemu anasubiri kunyongwa. Anasubiri kunyongwa, kisaikolojia tunamvuruga, kisaikolojia anaharibika, kwamba anajaribu kufikiria ile process ya kunyongwa. Na ifahamike kwamba hawanyongi tu kusema kwamba unawekewa kamba shingoni, unaambiwa kwamba labda ufe au ufanye nini. Unanyongwa, unahakikisha kwamba shingo inakatika, kwa sababu kama shingo ikiwa ngumu kukatika ama ikionekana roho haijatoka, basi utapigwa risasi, utapigwa risasi miguuni, utapigwa risasi kichwani, ili kuhakikisha kwamba unakufa. Kwa hiyo mchakato ule pia ni mchakato wa kinyama. Kwa hiyo mtu akifikiria mazingira kama hayo, utakuta pia saikolojia yake inavurugika. Kwa hiyo tunamharibu kiakili na anaweza akapoteza uwezo wake wa kawaida.
Sasa kama mtu ameshahukumiwa kunyongwa mpaka kufa na yuko ndani na akipoteza yani hiyo psychological torture, samahani natumia lugha ya kigeni, psychological torture hiyo, huoni kwamba sasa ndio inakuwa adhabu ukifidia kwamba kuliko sasa ile kumnyonga, lakini hiyo tu akipata hiyo psychological torture na mwisho wa siku akakaa maisha yake yote gerezani mpaka kufa?
Naam. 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 Tunamtetea huyu mtu kwa kumwangalia kama mtu kwanza, lakini pili, tunamtetea huyu mtu kwa sababu anastahili utetezi kama binadamu. Tukimwangalia kama mtu tunamwangalia yeye na hali yake, lakini pili tunamwangalia yeye sasa kama binadamu. Kama binadamu kwa kumuhusisha na watu wengine, kwa kumuhusisha na mazingira yanayomzunguka. Umetoa kama pendekezo, umenisaidia kuzungumza kwamba kwa nini hii tocha, I mean haya mateso yasitoshe kuwa kama sehemu ya adhabu kwa huyu mtu. Pengine inaweza ikawa ni sehemu ya adhabu kwa sababu maoni nafikiri kuna sababu ya kukusanya maoni kuona kama watu bado wanapendezwa na hii adhabu, na pengine maoni yao yatakuwa yapi kama taifa tukikubaliana kwamba tuwapunguzie adhabu, tusiwe na adhabu ya kunyonga, hiyo adhabu ni ipi? Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni sehemu ya maoni. Kwa mimi naona basi tusiwanyonge, ila tuwape mateso fulani, na akishakuwa kule, akishahukumiwa vile na vyombo vikimkuta anastahili, vikimkuta na hatia, basi atakuwa anastahili hayo mateso, na hayatakuwa mateso, basi itakuwa ni adhabu. Given the, ifahamike tu kwamba hiyo adhabu basi itakuwa inataka kumtengeneza yeye kitabia au kuwafundisha wengine.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli katika maadhimisho ya 9 Disemba, maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika, Japo tunasema Tanzania lakini ile ni ya Tanganyika, japo tumeondoa huo Tanganyika na Uzanzibar imekuwa Tanzania.
Naam.
Tunazungumza hivyo Tanzania lakini ni uhuru wa Tanganyika. Ameachia wafungwa ambao walikuwa wakisubiria hiyo adhabu ya kunyongwa mpaka kufa zaidi ya 64. Tunaelekea wapi?
Hizi ni habari njema, niseme tu hivyo, ni habari njema kwa Watanzania, ni habari njema kwa dunia, lakini pia ni habari njema kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na mapendekezo ya namna hiyo kwamba ili kuondokana na adha, kuondokana na ili swala la adhabu ya kifo, basi tunaweza kuwa na adhabu mbadala au tunaweza kuwa na maamuzi mbadala. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo. Yeye alisema ni hatua ngumu sana, ni maamuzi magumu sana. Alisema hata juzi alikuwa na kikao na viongozi wa magereza, alisema kwamba ni maamuzi magumu kwake yeye kuyafanya. Ukweli ni kwamba inawezekana ni maamuzi magumu, lakini ni maamuzi mema sana. Ni maamuzi mema sana kiimani, ni maamuzi mema sana kisheria, kiutu.
Alisema maamuzi magumu kwamba kuna ni kusaini mtu kunyongwa. Na nakumbuka alipokuwa anazungumzia alisema hata wasimpelekee, yani wasimpelekee hiyo nani hati za kusaini.
Sawa sawa. Ya, ni kweli alisema hivyo kwamba kusaini, kimsingi alisema wao wanasiasa wanaogopa kuua. Alisema sisi wanasiasa tunaogopa kuua, kwa hiyo mimi msiniletee. Lakini imekuwa habari njema kwamba baada ya muda ambao si mrefu sana ametoa msamaha kwa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo jema, niseme tu kwamba tumelipokea vizuri, lakini tuna mapendekezo mengine ya zaidi. Tuna mapendekezo mengine zaidi kwamba pamoja na kutoa msamaha kwa watu ambao walikuwa wamehukumiwa hukumu ya kunyongwa, ambalo ni jambo jema, tunadhani kwamba pia ifikie hatua sasa tuwe na msimamo kisheria juu ya watu wa namna hiyo. Kwamba msimamo kisheria unaweza ukawa ni kutengeneza mabadiliko ya sheria, au unaweza ukawa Ukawa ni nini? Kimsingi ni kutengeneza mabadiliko ya sheria kwamba tuachane na hii adhabu, tuwe na adhabu mbadala, kwa sababu ifahamike kwamba hatutaki kutengeneza mwanya mwingine wa rais kutoa msamaha tu, na labda sheria nyingine atoe msamaha na sheria nyingine atoe msamaha. Tuwe na msimamo kisheria ambao unabainisha pamoja na mambo mengine kwamba hakutakuwa na adhabu ya nini? Adhabu ya kifo. Afrika Kusini wanafanya hivyo, hawana adhabu ya kifo, na unakuta hata watuhumiwa wa makosa ya mauaji wanapata adhabu ambayo ina si adhabu ya kifo. Wanaweza kuhukumiwa miaka, wakahukumiwa kifungo cha maisha, I mean, wakahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Kwa hiyo tunaweza kuwa na msimamo wa namna hiyo. Tuko kwenye nafasi ya kufanya hivyo kutokana na ukweli kwamba maoni yaliyokusanywa miaka ya 90 kuhusu mtazamo wa wananchi kuhusu adhabu ya kifo, siamini kwamba ni maoni ambayo yatatolewa leo. Wananchi wa leo, wananchi wa sasa hivi, Watanzania wa sasa hivi ambao niseme tu kwamba hawawazi sawa na watu ambao walikuwa wanawaza mwaka 1990, kwa sababu wale walikuwa wanawaza pia kulingana na mazingira ya wakati huo, kulingana na sababu ambazo zilikuwa zinawazunguka, kulingana na mambo ambayo yalikuwa yanawazunguka, lakini pia kulingana na mifumo ambayo ilikuwepo zamani. Walitoa maoni kwa wingi tu kwamba tuwe na adhabu ya kifo. Lakini pia masuala ya elimu, masuala ya uelewa, masuala ya exposure, unajua, yalisababisha tuwe na maoni ya namna. Lakini nafikiri kwamba kwa sasa hivi ni wakati mwafaka pia wa kuona sababu ya kuitisha maoni ya watu. Na maoni ya watu watatolewa pale ambapo aidha tume ya mabadiliko ya sheria wataona vema kupeleka mswada bungeni wa kutaka mabadiliko ya sheria, au serikali yenyewe wanaweza wakaona sababu za kufanya hivyo kwamba tupeleke mswada bungeni tubadilishe, tufanye mabadiliko ya sheria ambazo zinatoa mwanya kwa kuruhusu adhabu ya kifo. Tunaweza kufanikiwa, tunaweza kufanya hivyo kwa sababu tunapoongelea ulinzi wa haki za binadamu, msingi wa haki za binadamu ni haki ya kuishi, kwa sababu ili uwe binadamu lazima uzaliwe, na ukishazaliwa unatakiwa uishi ili uweze kufurahia haki zako zingine kama binadamu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tunashauri ama tunaomba na kupendekeza kwamba serikali ione sasa sababu ya kujumuisha haya mambo kwenye sheria, kwamba isiwe ni busara za mtu mmoja, kwa sababu kesho tunaweza kuwa na rais mwingine ambaye akawa na mtazamo tofauti. Na kwa hiyo sasa unakuta Dr. Magufuli amewaza hivi, lakini kesho tukiwa na rais mwingine atawaza hivi, mwingine pia atakuja atakuwa na wazo la namna. Kwa unakuta tunakuwa hatuna, tunasema consistency, tunakuwa
Uendelevu.
hatuna uendelevu katika mambo fulani, hatuna ufanano. Lakini pia lazima pia tujipime kama taifa, tuseme tumekuwa na uzoefu wa kuweka adhabu ya kifo, si ndio? Imetusaidia nini kwa hii miaka 20, 25 imetusaidia nini? Je, tukijaribu adhabu mbadala itatusaidiaje? Lakini pia lazima tukubali kwamba tumekuwa tukifanya tafiti, tafiti zimekuwa zikifanyika lakini hazifanyiwi kazi. Hazifanyiwi kazi. Tafiti nyingi zimekuwa zikifanyika kuonesha mabaya, kuonesha kwa nini hatutakiwi kuwa na adhabu ya kifo, na kwa nini tunatakiwa kuwa na adhabu mbadala. Zimekuwa hazifanyiwi kazi na mamlaka, lakini pia tafiti zimekuwa hazipewi jicho ambalo zinastahili, kwa sababu tu pengine zimetolewa kwa sababu ambazo zinahusishwa na sababu za kisiasa, au zimetolewa zikahusishwa na sababu zingine. Kwa mfano ukija kutoa maoni wakati ambao mauaji yameshamiri sana, utaambiwa kwamba wewe unapenda watu waendelee kufa.
Unapenda mauaji.
Lakini ukitoa maoni wakati ambao pengine ni wakati mwafaka kama huu, huu ni wakati mwafaka wa kuona kwamba mtazamo wa serikali au mtazamo wa nchi kwa adhabu ya kifo ni huu.
Utulivu.
Na ukweli ni kwamba mara nyingi viongozi wetu ndio wanabaini mtazamo, dira ya nchi, si ndio? Kwa mfano sasa hivi dira yetu ni Tanzania ya viwanda, si ndio? Kiongozi wetu amebaini kwamba sisi tunaelekea kwenye nini? Kwenye viwanda.
Uchumi wa viwanda.
Pamoja na mengine, kiongozi wetu amebaini ama amejipambanua kama mtu ambaye hawezi kusaini adhabu ya kifo, lakini pia hapendi watu wanyonge. Kwa hiyo tumuunge mkono, lakini pia serikali na wasaidizi wake waone sababu sasa ya kufanya marekebisho makubwa ya sheria.
Mpenzi mtazamaji ambaye bado unatufuatilia, kipindi hewani ni Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi kabisa kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na leo tunazungumzia ulinzi wa haki ya kuishi. Tunazungumzia ulinzi wa haki ya kuishi na kutujibia maswali yetu tunaye mwanasheria Tito Magoti. Yeye ni kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini kutoka dawati la ufuatiliaji wa haki za binadamu na uwajibikaji. Kwenye tafiti hapo, mwanasheria, inawezekana tafiti hazifanyiwi kazi kutokana na kama nchi ambayo mojawapo umetolea mfano nchi ya Afrika Kusini ambayo kwayo kuondolewa kwa adhabu ya kifo ndo tunavyoona sasa hivi watu wakiuana, watu wakiuawa, watu ambapo kuna maeneo mengine Afrika Kusini si salama, yani hata kwa hiyo kwenda kutembea.
Naam.
Hauoni kwamba inaweza ikawa ni sababu hiyo kwamba tukitoa hiyo mauaji yatakuwa mengi, watu watauana sana?
Ukweli ni kwamba hizi tunaita comparative studies, hizi tafiti ambazo tunazifanya ama maoni tunayotoa kwa kuangalia ulinganifu wa uzoefu wa nchi fulani ukoje na nchi fulani ukoje, haziwezi zikatufunga ama zikawa mtazamo wa mwisho wa sisi kufanya maamuzi. Tunaweza kuchukua uzoefu kwa nchi ambayo kwa wakati huo hawafanyi vizuri kwenye eneo fulani. Na kutokufanya vizuri kunasababishwa pia na sababu zingine. Kwa mfano, tukizungumzia labda iwepo nchi X ambayo ina mauaji mengi sana, lakini ukikuta mauaji yote ni ya kisiasa, si ndio? Au yanatekelezwa na vyombo vya nini? Vyombo vya dola. Sasa mauaji ya namna hiyo yameshamiri na yanaripotiwa ulimwenguni. Sasa hawa watu wamekufa kwa idadi kubwa, si ndio? Wamekufa vifo vya kisiasa au labda dola imetekeleza mauaji, si ndio? Adhabu ya kifo itakuja kumbaini huyu mtu vipi? Kwa sababu mauaji mengi ya namna hiyo yanatekelezwa kwa mwamvuli wa watu wasiojulikana, si ndio? Kwetu hapa tumekuwa na hilo neno mara nyingi. Lakini labda nchi X inaweza ikawa inatekeleza hayo, labda watu wanajilipua, watu wanakufa, lakini ukija kuangalia, mbona hii ni dola, si ndio? Sasa tutamwajibisha nani hapa? Kumbe cha kufanya ni labda dola ijitathmini, au hawa watu ambao wanatekeleza ugaidi wajitathmini, si ndio? Au sisi kama taifa tuwe na sababu zingine za msingi za kusababisha kumaliza haya mambo kwa kuangalia chanzo, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine hizi comparative studies zinaweza zisiwe na nyama zile zile ambazo tutakuwa nazo sisi pale ambapo tunajilinganisha nao. Kwa hiyo ni vema sana kuangalia pia sababu ambazo zinapelekea nchi fulani iwe na shida. Iwe na shida labda ni za kisiasa, si ndio?
Umempongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi ambao amefanya kuachia wale watu ambao walikuwa wanasubiria, yani wako wanajua kesho, kesho kutwa, yani wakati wowote roho zao zitaacha mwili.
Naam. Naam. Naam.
Tumeangalia ndugu wa wale ambao ndugu zao waliuawa na wale watu ambao walikuwa wamehukumiwa.
Ukweli ni kwamba hakuna anayejua maumivu ya mtu anayoyasikia baada ya kuondokewa na ndugu yake. Na ndio maana sisi tunahimiza, tunazidi kuhimiza kwamba tunazidi kuhimiza uzingatiwaji wa sheria, si ndio? Kwamba tuzingatie sheria. Lakini pia
Inapokuja swala kwamba mimi nimemuua mtu fulani na nimefungwa, ndugu amezika na nini, mwisho wa siku natolewa, wale ndugu wakiwa bado wakiniona mimi, eh?
Naam. Naam. Ndio maana tunasema kwamba tunahimiza kwamba tuzingatie sheria. Lakini pili, kuna mambo mengine ambayo hatuwezi kuyahoji sana kwa sababu kwa mfano hawa waliopata msamaha wamepata msamaha kwa msingi wa mamlaka ya rais. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na hoja. Lakini tatu, tunakumbushwa kwamba tunaweza kuwa na jamii yenye haki na usawa pale ambapo pia tutahusisha masuala kama ya misamaha, si ndio? Kuna kusamehe lakini pia kuna kusahau, kwa sababu fanya hivi fanya vile, ukweli ni kwamba tumesisitizwa pia kuishi kwa misingi ya misamaha, iwe ni kiimani, iwe ni katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo siamini kama kuna mtu ambaye atakuwa na kinyongo cha kudumu dhidi ya mtu, kwa sababu tunaweza tukaonekana tunazungumza vibaya, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine msamaha unajenga mahusiano mapya. Msamaha unajenga mahusiano mapya ya mtu na mtu, lakini pia ya mamlaka na mtu. Kwa hiyo wakati mwingine si vyema tu kuangalia ule upande ambao unatupa tija, japo hatuwezi kuona ni tija gani tunaipata yule mtu anapokuwa kule, si ndio? Lakini msamaha unafufua mahusiano ya watu, watu wanaanza upya. Tunasema watu wanaanza sura mpya. Tunasema kwamba tumeanza maisha mapya sasa baada ya kusameheana. Kwa hiyo wakati mwingine ni mambo ambayo yanaweza akawa ni ya kimtazamo.
Tunamaliza kipindi, nini wito wako, lakini pia kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu imepokeaje ili tukio la Mheshimiwa Rais kuachia hawa watu ambao walikuwa wanasubiria kunyongwa mpaka kufa?
Ukweli ni kwamba si kituo cha sheria tu, jumuiya nyingi za kimataifa zimepongeza hili jambo.
Na sisi tuseme tu kwamba tunaiomba serikali ione sababu ya kubadilisha sheria ambazo zinatoa mwanya kwa adhabu ya kifo, kwa sababu ukweli ni kwamba tumezungumza sana kuhusu adhabu ya kifo, lakini pia ifikie hatua sasa haya maamuzi mema ya Mheshimiwa Rais yapate pia nafasi kisheria, kwamba maamuzi ya Mheshimiwa Rais kwamba amewasamehe ni kwa mamlaka yake. Lakini sasa sisi huku kama taifa pia, amini kama nchi sasa tuone sababu ya kuondoa sheria ambazo ni kandamizi ambazo zinapora haki ya kuishi. Tunasema ulinzi wa haki ya kuishi kwa sababu haki ya kuishi ndio inazaa haki zingine na haki za binadamu zinategemeana. Kwa hiyo sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tutaendelea kutoa maoni, tutapeleka maoni Tume ya Mabadiliko ya Sheria, lakini pia tunaomba Tume ya Mabadiliko ya Sheria ione sababu ya kupeleka mswada bungeni. Lakini pia serikali yenyewe bunge la mwakani, bunge la Januari, ione sababu ya kupeleka motion ya namna hiyo. Lakini pia wabunge, unajua wabunge pia wanaweza kupeleka mswada, wanaweza kupeleka motion, lakini pia wananchi wanaweza kutoa maoni, kutoa maoni yao kuhusu mabadiliko ya sheria hiyo.
Lakini watu kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wakizidi kutoa elimu ya uzalendo, elimu ya badala ya kuniua au kukuua kitu kingine, tukapelekana kwenye vyombo vya sheria na sheria ikafuata mkondo wake. Natumai hilo pia mtalichukua na kulifanyia kazi.
Sawa sawa.
Mpenzi mtazamaji, kipindi cha Pambanua kinafika tamati. Kumbuka tulikuwa tunaangalia ulinzi wa haki ya kuishi na kuzungumzia hili tulikuwa naye mwanasheria Tito Magoti, yeye kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, dawati la ufuatiliaji wa haki za binadamu na uwajibikaji. Tunakushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa kuchukua muda wako kuangalia kipindi hiki, lakini usipitwe tena kipindi kingine itakapofika Jumatano ijayo. Mimi ni Moses Masenga, wenzangu ni Hamisi Kilumanga, yeye alikuwa kwenye upande wa kamera, lakini pia Renata Selemani akiwa msimamizi mkuu wa kipindi hiki. Tunakutakia utazamaji wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Channel 10 na usiku mwema.